Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa nini huazimisha mashia masiku 10 pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Muharram? Na ni miongoni mwa maswali ambayo yapo katika vichwa vya watu, watu wakijiuliza kwa nini mashia unapoingia mwezi mtukufu wa Muharram huazimisha masiku 10. Jawabu ni kwamba tunapoangalia na kuisoma wasia wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam pindi alipomuhusia na kumwandikia wasia ndugu yake Muhammad bin Hanafiya, alimwelezea ya kuwa innama kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi uridu an a'mura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar. Huo ndio wasia ambao al-Imamu al-Husaini alimwandikia ndugu yake Muhammad bin Hanafiya. Ni vipi? Al-Imam Husaini alayhi salam anazungumza ya kuwa lengo la kutoka kwangu mimi kwenda katika ardhi ya Karbala, kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala, lengo ni kwa ajili ya kutengeneza. Kutengeneza nini? Katika wakati ule alikuwa kiongozi na ambaye aliyemiliki membari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya aliufanya Uislamu hautambuliki. Dini ilikuwa ni kinyume ya kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alifanya pombe ni halali kunywewa, zinaa ni halali kufanywa. Aliufanya umma wa Kiislamu kuuawa, kumuua mtu ni kitu cha kawaida. Al-Imam Al-Husaini alayhi salam kupitia hilo akatoka kwenda ardhi ya Karbala kwa ajili ya kujitetea na kuutengeneza Uislamu ule ambao uliokuwa ni asili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiyasema al-Imam Hussein, in kana dini Muhammad la yastaqim illa bikatli faya suyufi khudhini. Haya ni maneno ambayo al-Imam Hussein alayhi salam aliyasema katika ardhi ya Karbala. Anaonesha ya kuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya kuubakisha Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo chanzo cha Waislamu kusimamisha masiku 10 ya Ashura. Nini sababu? Sababu al-Imamu Hussein alayhi salam alijitolea maisha yake kwa sababu Uislamu wa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ubakie kama ulivyokuwa wakati wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.